Habari kubwa mjini ni Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Simba Sports wao wana CPA Issa Masudi, ila Young Africans wana CPA ya Clatous Chota Chama, wana Pacome Zouzoua pamoja na Stefan Ki Azizi. Inakamilisha CPA ya utambulisho mpya ndani ya klabu ya Young Africans. Leo ni tarehe mosi mwezi ni wa 7 mwaka ni 2024. Walisema hii itakuwa ni ya kustaajabisha. Mimi nimetembea kwa Shabani hapa Mpira Pesa. Yeye ni shabiki na mwanachama wa Simba Sports. Hili limejili kwao. Kulikoni wana Simba wengi walikuwa wakiwa na matumaini kuwa Clatous atasalia ndani ya klabu ya Simba Sports. Mambo yamekuwa ndivyo sivyo, hatimaye ametimka zake huko Jangwani. Sasa hivi ni kijani na njano ndo jezi atakayotumikia katika msimu utakaofuata. Uhali gani ndugu yangu Shabani Ali Mpira Pesa?
Hali yangu kwanza nina furaha. Na furaha kubwa mno. Yaani kwa mtu ambaye mwenye furaha baada ya kusikia hili swala, yani mimi naweza nikasema kuwa na ndo namba moja. Kwa binafsi yangu, simzungumzii mwingine. Kwa sababu naipenda klabu yangu na naifuatilia klabu yangu kwa kila hatua. Simba akiinua mguu basi mguu wa Shabani unakuja nyuma ya Simba. Kwa hiyo nafuatilia, kwa hiyo kwa hili upande fulani leo nina furaha. Na nimeiambia familia leo ipike biriani la kuku wa kienyeji. Kwa sababu mrija unaotumika na watu ili kutumaliza kutushusha viwango vyetu umetoka ndani ya klabu ya Simba. Moyo wangu umeridhika mno.
We Shabani wewe.
Ana mambo mengi katufanyia tukatae nyuma wakati alikuwa mkweli, lakini baadaye alikuwa Yuda. Kwa hiyo Yuda kaondoka, sisi tuna furaha. Mimi nina furaha, sijui mwingine.
Kuna watu walisema wana matimu Chama akiondoka Msimbazi, na ni mashabiki wakubwa tu wa klabu ya Simba Sports, na Ahmed akajibu mapigo kwa kusema ni matahira. Kulikoni wewe uwe na furaha?
Sijisifii, lakini nasema kile ninachokiona mimi na ninachokifanya. Mimi nafuatilia Simba na napenda Simba.
Na ni mwanachama wa Simba.
Kwenye mwili wangu kuna sehemu kuna rutuba ya klabu ya Simba.
Yaani kwenye
Na ndio maana unaniona nakuwa niko na furaha na nanawili, kwa sababu ndani yake kuna kitu cha Simba kiko katika mwili wangu.
unanawiri.
Kwa hiyo furaha ninayoipata kwenye Simba, akija mtu mwingine akaja kuninyima ile furaha, nafsi yangu inakuwa inanywea na mimi napoteza mwelekeo wangu. Kwa hiyo kwa mtu ambaye ana mrija wa kutumaliza ndani, yule bwana alikuwa klabu ya Simba kweli, kuna vitu alikuwa anafanya tulikuwa tunafurahi, lakini mimi binafsi miaka mitatu hii minne yule bwana ndo yani katumika kwa asilimia kubwa mno. Kwa hiyo swala lake la kuondoka, mimi kwangu binafsi, simzungumzii mwingine, nina furaha kwa sababu najua sasa hivi timu yetu itacheza kwa nguvu moja na kila mchezaji atacheza kwa kupambania klabu, sio kwa kusikiliza chokochoko zinazotoka pembeni kupitia mtu yule. Kwa hiyo acha aende akatumikie miaka yake miwili mitatu, awafungie magoli. Family life Simba Sports Club sasa hivi tutakuwa bora zaidi ya bora.
Ile kauli ya try again sasa ichukuliwe hapo itumike, au ile aloizungumza wakati akijiuzuru katika nafasi ya uwenyekiti.
Ipi? Ipi?
Umeisahau?
Nimesahau, niambie utakumbuka.
Ilizungumzwa na watu wakawa na mashaka kuwashuku kwa watu fulani, ndio ile kauli itumike sasa kwa wakati huu kuwa tayari mmewabaini ya watu.
Simba klabu kubwa. Simba ni taasisi kubwa sana katika dunia nzima. Huwezi kufanya jambo watu wa Simba wasilijue. Na ukiona jambo limetoka nje, basi ujue watu wamekinai. Kwa sisi Kiswahili tunasema unakula mpaka chakula kinatoka nje, na maana unakuwa umekinai. Simba alishatukinaisha wana Simba, lakini kwa sababu Chama alishatukinaisha sisi wana Simba kutokana na vitendo vyake.
Yaani Clatous wana Simba.
Kwanza watu hawachukulii mfano. Zaidi ya miaka mitatu minne yeye ndo analeta complain katika sajili zetu. Ndani ya miaka mitatu minne yeye ndo anazungumziwa kwa hujuma nyingi katika klabu ya Simba kwa maneno ya watu wa pembeni na nini. Ndani ya miaka mitatu minne dakika 90 kwenye pichi tunamuona mechi zile ambazo sisi ndo tunataka matokeo kubwa ya muhimu ya kulinda heshima. Mtu hata nyumbani kwako ukirudi umevimba Simba na Yanga, yule bwana haonyeshi.
Kwa hiyo inaonekana mrija ulikuwa kwake. Wale mabwana wanachofanya wanapitisha huku maji yanapitia kwake, maji yale yanaenda kuwapitia wengine. Sawa. Kwa hiyo yule mtu kwa sababu kaondoka na sisi tuko tunaliona hili, mimi kwangu furaha sina, mi nikwambie ukweli. Leo nina furaha ya hali ya juu na ningekuwa nalewa.
Shabani Mpira Pesa.
Leo ningekuwa nalewa, wallahi lazim nimuogope Mwenyezi Mungu. Silewi, ila nitamwomba Mwenyezi Mungu wangu. Mwenyezi Mungu atusimamie wana Simba. Mwenyezi Mungu atusimamie, tuwe na imani na wachezaji wanaokuja, tuwape support kama tulipompa yule wakati anakuja hapa na vifidodido. Amepauka, haelewi. Kwa hiyo na hao wengine na wao vile vile tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu na wao waje kuingia kwenye mfumo wa ligi yetu ya Tanzania, wafanye kazi, wawe zaidi ya wale au yule aliyetoka.
Mashaka ya wanasimba wengi, Shabani Mpira Pesa, ni kuhusiana na ile namba 10 ya Clatous Chota Chama katika klabu ya Simba Sports. Ameonekana na ufalme na eneo hilo halijapata mbadala wa Clatous mpaka tunavyozungumza hivi sasa. Pengine na mashaka ya wanasimba yako hapo, na ndo sababu ya Clatous kujitengenezea ufalme wake ndani ya kikosi cha Simba. Kwa hiyo kuondoka kwake sasa, unaona itakuwa ni nafasi kwa 10 nyingine kuingia katika hilo eneo na kutengeneza ufalme kama ambao ameutengeneza Clatous Chota Chama.
Namba 10 bora ziko nyingi sana, lakini tulikuwa tunatembea na kivuli cha kusema hiki ni kivuli changu. Kwa hiyo unakiangalia, baadaye unaenda. Kama kile kivuli kikishapotea, ina maana lazima upambane kupata kivuli kingine ili kije na wewe ujione uko sawa. Chama namba 10 alikuwa anacheza na kweli kuna vitu amevifanya. Yeye anapoondoka anakuja namba 10 mwingine. Kuna namba 10 wengi wamepita. Nadhani kulikuwa kuna Mzambia mwenzie anaitwa Mumba Felix Suzu, alikuwa anafunga magoli mazuri na alikuwa hana porojo. Na mpaka leo tuwaga tunakutana naye kuna baadhi ya sehemu. Kuna mechi moja tumekutana naye Mwanza, anaizungumzia klabu ya Simba kwa mema. Anaishi vizuri na anaipenda timu yake ya Simba mpaka leo. Lakini hawa wachezaji wengine wanarubuniwa. Chama ni mzuri, sisi hatukatai, lakini ni mchezaji ambaye alishaingia kwenye system ya kutumaliza. Na yeye anaonekana mpaka uwanjani. Nashangaa leo mshabiki mwingine anakwambia yeye si atajiua, mwingine si atahama. Unahama mtu anaonekana uwanjani, kazi yetu wafanyi. Tuko mechi za mwisho za kumalizia ligi. Tumebakiza mechi kama 6 ili mradi tupate hata kama nafasi ya pili. Yeye na wenzie walishashawishiana wakawa wamejivunja wote, wanashindwa kupambania timu yetu. Nyie wenyewe mashahidi.
Hakuko wale waliojivunja, ilikuwa ni kuna sababu
Wamejivunja na wao, na ndio thank you zinaanza kuwapitia. Nadhani kila mtu anaona. Waliojivunja wote thank you zinawapitia. Sisi tumekuja kupata nafasi ya tatu. Wamepambana wakina Chasambi, wakina Barua, nyinyi kwani hamjaona? Wale wachezaji wote, mechi yetu sisi tunacheza na Azam, mechi ngumu. Wachezaji wetu muhimu wote wamejifanya kujivunja ili mradi tupoteze mwelekeo. Wamecheza kina Barua, tumepata matokeo. Kwa nini msiwaamini hao wengine na hao wengine watakayekuja? Kwa hiyo wale wachezaji kama tumeweza kumpiga Azam goli tatu safi, hazina longorongo, tukiwa hatuna Inonga, hatuna Chama, hatuna nani, tumeshinda goli 3 kwa Azam. Uongo?
kweli
Azam hamna mtu asiyojua kama ana wachezaji bora.
sahihi.
Hata hao nyuma mwiko wanamfunga Azam kwa kubahatisha tu. Tumempiga Azam Zanzibar, tumempiga Azam hapa kwenye ligi. Sawa? Lakini yale yote yamekuja kwa sababu wachezaji wetu walikuwa na moyo na wana morali ya kuipambania klabu yao kwa jasho. Wanaijua ile jezi maana yake nini, jezi ya Simba, kwa hiyo waliipambania. Sasa hawa ambao tunawaamini kwamba wao ndio mafaza walikuwa na mirija yao. Kwa hiyo mimi nimefurahi kwa sababu mrija mmoja ambao huo ndio ulikuwa mrija dume, pandikizi dume, mrija hatari kwa maisha ya klabu ya Simba umeondolewa. Na wapongeza viongozi wa klabu ya Simba katika hili. Na wapongeza viongozi wa klabu ya Simba, wamekuwa na misimamo na wanahitaji kweli klabu yetu isonge mbele katika hili.
Kwa akili za wanaofikiria kwa haraka kama treni ya mwendokasi, wanachojiuliza ni kuwa kwenye ngao ya hisani, kwa maana ya ufunguzi wa ligi kuu soka Tanzania bara, mnakutana pale Simba Sports kwa Young Africans. Sasa yule mwamba ambaye alikuwa ni fahari ya Simba yupo kwa upande wao. Kiu kubwa ni watu wana shauku ya kuona namna ambavyo hiyo siku kikosi cha Young Africans kitakavyopangwa dhidi ya Simba Sports. Na wapo wana Simba ambao wao pia wasiwasi wao Ni kwa yule ambaye alikuwa akionyesha burudani kwa upande wao, sasa ameenda kuwa sehemu ya maumivu kwa upande wao. Hilo wewe halikupi shaka wala wasiwasi aina yoyote?
Sisi ndio Simba Sports Club. Sisi ndio Simba Sports Club, taifa kubwa, labda watu hawajui. Sisi ndio Simba. Sisi ndio tunawaleta wachezaji ambao wanafanya hivyo vitu ambavyo wao wanavitamani hawavipati.
Wamefaulu, unajua
Bonesa Simba hajaanza kuwa Chama. Kuna mpaka wazawa wetu wa Tanzania walikuwa wanafanya vitu kushinda Chama. Tulikuwa na kijana mmoja anaitwa Ibrahim Wajibu, anafanya vitu migomba vya hatari sana.
abracadabra.
Kazaliwa ndani ya Simba, yani kazaliwa ndani ya Simba na mpira wake umetengenezwa akiwa Simba, akiwa mdogo mpaka anakuwa. Hamna mtu azojua. Sawa. Simba tulishawahi kuleta mafundi wakina Mark Mbwete Serengo hatari. Wanaondoka na kijiji, hata wewe ukiwa wangapi wanaondoka nao. Simba tulikuwa na mtu mmoja anaitwa Steven Mapunda Garincha, watu hawajui hao watu hatari. Yaani ni watu ambao wanaojua wazawa. Sawa. Lakini hawa Simba walishakuwa na mnyama Emmanuel Arnold Okwi. Katufanyia makubwa mno. Mwisho wa siku kaondoka, watu wakasema hawezi kuja wengine, lakini wengine wamekuja. Na Chama naye vile vile kajifunza mpira kwetu. Kaja na kipaji chake, alikuwa hajielewi. Simba darasa, tumempa darasa, kazidi kujua vitu vingine, mwache aende, tunatengeneza chuma vingine vije kufanya kazi ya klabu ya Simba, na udambwi utakuwepo kushinda wa huyo Chama unamsema wao.
Unajua jamaa huwa hawana shughuli ndogo. Walisema wataweka bango pale Msimbazi pale.
Sio hilo. Tumewafunga goli 5-0, hatujaweka bango. Simba Sports Club, klabu ya mpira. Tumewafunga 4-4 hazihesabiki, hatujaweka bango. Simba klabu ya mpira. Wametufunga 5-1, wameweka bango.
Kuwakera tu wana Simba.
Wamechukua mchezaji wanaenda kuweka bango. Tumeng'oa mchezaji wao waliokuwa wanamhitaji kwa roho na damu. Wamemleta wao na wakasema tuweze kumchukua Bernard Morrison. Simba tuliweka bango. Kwa hiyo ujue kwamba Simba na ndo watu wa mpira, acha waweke mabango. Wakishaweka mabango baadaye watatulia, utachezwa mpira kwenye pitch, ndo tutakapojua mabango yanafanya kazi au pitch inafanya kazi. Wakati vijana wetu wanafanya kazi ya kuziba hayo maneno yao, ndo watakapong'oa mabango yao wakaenda kuyaficha chumbani. Kwa hiyo sisi wana Simba tujiamini. Na niwaambie wana Simba wasiwe na hofu katika hili. Simba klabu kubwa. Viongozi wetu wametulia. Huu ukimya uliokuwepo, kuna vyuma vinakuja hatari sana. Kuna watu wanakuja hatari sana, wakuja kupambania klabu yetu na kupambania hii nembo kwa uchungu.
Ya Simba.
Sio ya Simba Sports Club, sio wachezaji ambao akiitwa huku kupewa 200 anabadilika, akiletwa huku katika 200 akaongezwa 500 anabadilika. Hao wachezaji wanarudisha klabu yetu nyuma na heshima yetu.
Jana
Kwa hiyo mimi niwaambie wana Simba watulie, watulie. Mzee aliyomleta Clatous Chota Chama akawa bora, karudi tena katika usajili, katuambia tutulie, na kuna vitu anavileta. Tutulie, tutulie, tuna wasiwasi gani?
mali zinashuka za
Mali zinashuka zamana, acha wapige kelele. Tutakaposhusha na tutakajua. Na tukimaliza kushusha tutaenda kujua kwenye pitch kama Chama au nani zaidi.
tajiri anawafikirisha wanachama wake na mashabiki wake. Kwenye jana aliuliza kupitia posti yake ya Instagram, mumsaidie tu kumwambia kuwa mnadhani anafikiria nini kuhusiana na Simba Sports. Wewe Shabani Mpira Pesa, kwa sasa hivi kwa namna ambavyo unaona safisha inapita ndani ya kikosi cha Simba Sports, nadhani tajiri anafikiria nini kwenye msimu unaokuja?
Anafikiria kwanza, anafikiria kufanya tikisiko moja kubwa sana katika ukanda huu. Na tikisiko hilo kila mtu atakaa kimya. Mimi niwaambie wana Simba na Watanzania wote na wengine waliokuata nje ya nchi, kuna tikisiko linakuja.
Kuna tikisiko linakuja.
Tikisiko hilo analifanya tajiri Mohamed Dewji Mo, na hakuna mwingine zaidi ya Mohamed Dewji Mo. Na niwaambie tikisiko linakuja. Kuna watu watakaotangazwa, kelele zote zitakuwa kimya. Na zitakuwa kimya kwa sababu sio nje tu, kwa sababu ya porojo ya kutengeneza mipango, mpaka ndani ya pitch. Kwa sababu mtu anapofanya kazi ndani ya pitch na ndo watu wanapata raha. Kuna timu waga tunaziona zinatoka nje zinakuja kucheza na vilabu vyetu. Kuna mchezaji anacheza mpaka wewe unajisikia kumpigia makofi yule mchezaji wa timu pinzani kwa zile raha anazokupa. Hivyo ndio vitu vinavyokuja Simba.
Tunataka watu wote, Nakwambiaje?
Biriani linarejea sasa.
Sisi tunataka watu wote waseme kwamba kumbe sisi tulikuwa tunachukua majina. Wao wamechukua waende kuuza jezi, hata kama watu wao hawana hela ya kununua jezi. Wachukua wachezaji wale wenye majina majina waende kuuza jezi. Na niwaambie hata wakimchukua nane hawana uwezo wa kutupita sisi kununua jezi. Yanga wengi watu walia chini, kipato chao kwa siku dola moja sawa sawa na kama buku sio na ngapi. Kwa hiyo watu walia chini hawana uwezo wa kununua hizo jezi. Kwa hiyo wanajaribu kupromo ili mradi tajiri aweze kuuza jezi, lakini sisi tuna vyuma vingine vinakuja vya maana na tutawapita wao kwa kila kitu. Usajili wetu utakuwa bora na tutafanya mauzo ya jezi zaidi yao na kila kitu katika ukanda huu kama tulivyokuwa sasa. Sasa hivi tuko nafasi ya 6, wao kwa nafasi ya 13. Kwanza hatufanani na wao. Lazima wachukue wachezaji ambao waliochoka kutoka kwetu wawapeleke kwao. Wamechukua Jona, wamechukua tena Chama. Na tunawaambia mchezaji yoyote ambaye klabu ya Simba tunajua ana faida na sisi na yule anapambania klabu ya Simba, hawana uwezo wa kumchukua kama ilivyokuwa kwa Kibu Dennis. Wamemtaka na wamesema wataweka mabango, wamefeli. Leo wamekimbilia kwa mtu ambaye alishaishi na sisi zaidi ya miaka mingapi. Mchezaji wakiona wamemchukua.
Yaani unachosema unataka kumaanisha kama kile kilichotokea msimu jana kwamba Ngoma kachukuliwa akaenda kumchukua Skudu Makudubela.
Wao hawawezi kushindana na Simba Sports Club, timu ya tajiri namba 12 Afrika. Hawawezi. Ngoma ameweka namba 6, wamesema anamchukua, tumechukua sisi timu tajiri, tumemweka pale, wamemchukua mcheza show, wamempa namba 6. Na tuwaambie safari hii Chama tujakuwa na malengo naye, kwa sababu tulishamuona ni mtu ambaye ni mrija wao. Muache aende mrija uende kurudi nyumbani kwao, sisi tuweze kufanya kazi yetu. Na niwaambie tena, hawawezi kuchukua mchezaji aina yoyote ambaye klabu ya Simba tunamhitaji afanye kazi yetu. Hawana uwezo huo, hawana uwezo huo, niwaambie kabisa. Na hilo limethibitisha leo Chama wanamchukua akiwa ana mkataba na klabu ya Simba. Sijui umeelewa? Kama wao wamba kweli, kama wao vidume kweli, waje kuvunja mkataba wa Chama Fondoh, kwa sababu katika beki zao hamna mtu anompata Chama Fondoh.
Yaani Mwamnyeto aliongezwa mkataba pale hakuna.
Hakuna anayempata uwezo wa Chama Fondoh. Hakuna, hakuna. Hilo huo ndio ukweli.
Dickson Job hakuna.
Hakuna. Nakwambia kama kweli uwezo wanao waje kuchukua Chama Fondoh. Kama uwezo wanao kweli, wameshindwa Kibu. Yule msemaji wao yule mwenye mwili mdogo kama kazaliwa siku zake hazijafika, si alisema Kibu wao, Kibu yeye anampenda na watahakikisha Kibu wanapeleka jina kwa babu, wanaenda kulitengeneza afe. Mpaka wanasema hivyo, ina maana yule mchezaji si yuko juu kimpira. Wametamba sana kabla ligi haijaisha kwamba wao wamemaliza, kelele zikawa nyingi, wana Simba wengi ambao wale hawaelewelewi wakawa wanaona giza mbele, tukawaambia tulieni, hii ndio Simba Sports Club. Kama mtu anahitajika kwenye klabu yetu ya Unyamani, hawana uwezo wa kumchukua. Sio Yanga, klabu yoyote ya ukanda wa CECAFA hawana uwezo wa kung'oa mchezaji ambaye tunamhitaji. Kama wana uwezo waje kung'oa golikipa wetu Ayubu Lakred.
Tunashukuru wameliweka sawa kwamba ukanda wa CECAFA hakuna klabu ambayo inaweza ikang'oa mchezaji kutoka Simba Sports kwa kuvunja mkataba. Ni Magomeni Mpira Pesa, tumeketi naye kuzungumza kile ambacho kinaendelea hivi sasa kwenye dirisha la usajili, kwamba Clatous ni mali ya wanayanga, ni mali ya wananchi. Yeye binafsi yake hana maumivu ya aina yoyote katika mwili wake, moyo wake na nafsi yake kuhusiana na kuondoka kwa mchezaji huyo ndani ya klabu ya Simba Sports. Wapo ambao wanakiri wazi kwa kuzungumza imewagusa, ikiwemo Farahani Kiamu, mwanahabari na shabiki wa Simba Sports. Sisi tunafunga kurasa yetu hapa Magomeni, wacha tukafungue sehemu nyingine tusikie ni kipi hasa wadau wa michezo wanazungumza kuhusiana na hili. Hizi ni tetesi na dodoso kupitia Wispoti TV, utapata kusikia mengi ukirambaza nasi katika kila kona ya mitandao ya kijamii. Tutupata kwa jina moja tu la Wispoti TV. Langu jina ni Jafet wa Mipango, mwenzangu kwa upande wa kamera ni Augusto Tabibu. Niseme tu asalamu alaikum.